Sasa Jonathan, usikii sasa kuna kijana alirepu paka.
Huku sikia ile daraja nyingine ya kule Garissa Road ilibomoka daraja ya kilomita 5.
Photo.
Uongo. Unajua kwa nini mimi nimezeeka hivi?
This man.
Mimi nikizeeka kazi yangu, si ulikuwa unaniona kila siku. Mimi sasa ukituma vitu zenye mnaonaga ukitumia mtu, mimi ndo nakuanga transporter wa zenyewe.
Hiyo ni uongo.
Sasa unataka kutuchocha.
Hapana. Hiyo ndege yenye unaonanga hapo kwa center yenye inaendaka hivyo. Mimi ndo nakuanga helicopter. Mimi ndo nasafirishanga kila kitu hapo.
Unaingia anje.
Na mimi unajua ni anje mzee Rabani. Mimi ndiye naendeshanga mwezi huko juu.
Najua.
Kwa hivyo unajua ikikunja usiku.
Mimi usiku, mimi mchana nakuanga nimelala.
Kwa nini jua haijuangi utakuwa usiku?
Ni juu mwezi anakuanga ameficha siri.
It is very shameful for you to accept that.
Kwa nini? Gari inatembeaga na miguu nne.
Gari iko na miguu.
Nimekuuliza swali.
Hapana.
Ai, cannot be like that.
Gari zinakuwaga na miguu nne. Inakuwaga na miguu nne.
Miguu nne.
Ndio.
Ai, hapana.
Jonathan, unakataa nini?
Hapana, mzee Rabani acha marongo bwana. Mzee Rabani acha marongo bwana.
Inakuwaga na miguu nne.
Unafanya jambo iende kombo.
Kombo. Kwenda kombo ni kwenda wapi?
Unajua mimi nimesekea huko Nairobi, tulikuwa huko kwa kampuni ya Sonda. Sasa unaona hii nywele imetokea huko nikiwa huko kwa kampuni ya Sonda.
Acha hivyo, mimi nilikuwa dereva, nilikuwa naendesha meli.
Kwa hivyo unataka kutuambia Jonathan tukiingia kwa ziwa utatupeleka?
Wewe mzee Nathan unasema aje?
Mimi nasema kuku zote zenye ziko Kenya. Unaona mtu huwezi kuwa ati unazeeka.
Hapana, hapana, ushaiona kuku akizaa? Kuku wa jirani yangu ako na mtoto ananyonyesha.
Uongo, uongo,
Uongo.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo umeanza kutuchocha
uongo, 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 uongo.
Hiyo ni ukweli.
sasa.
Unasema nini sasa unajua?
Sasa kuku anazaa aje?
Unasema nini? Eh?
Kuku anazaa nini?
Unasema aje?
Kuku anazaa kitu gani?
Eh? Unasema aje?
Anataka.
Eh?
Don't insult me.
Kuku anazaa, kuku wa jirani amezaa.
Lakini unajua hata ile ng'ombe ya nani?
We don't want to fight. We don't want to kill each other.
Ya yule mzee wa hapa chini. Hiyo ilikuwa inataka mayai 12.
Ati mayai 12.
Hapo huko zamani niliiona ikitaka.
Mzee Nathan unasema aje?
Nani alivunja Ten Commandments?
Mimi. Ni mimi. Ni mimi.
Uongo, uongo, hiyo nayo nimekataa.
Ni mimi nilivunja.
Hapana.
Unajua niwaulize swali moja. Unaona hii Sabina?
Sabina Joy ya.
Hapana.
Sabina Chege ama?
Hii ilikuwa ya huyu.
Sabina hapa Mluale ama.
Hapana, hii ilikuwa ya huyu mzee alikuwa anaitwa Nu, huyo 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 huyo.
Wanaitwa Anu. Ehe.
Unajua nani alikuwa anamletea misumari?
Mimi ndio nilikuwa napigilia mbao.
Misumari ni mimi nilikuwa naenda kwa kampuni yangu. Naletea yeye tunapigilia.
Mimi ndio nilikuwa carpentry.
Sasa ujinga ni kuwa tulikuwa tunaendea meli zingine huko, tukaziambia ziingie mbili mbili juu kila kitu ilikuwa inaambiwa ingie mbili mbili.
Kulikuwa na meli ngapi?
Zilikataa kuingia. Ndio ilikuwa kwa nchi kavu. Zilikataa kuingia. Nadhani usinjikuna kune hapa hivyo, kwani mlikuwa wapi?
Nilitoka kwa kondoo.
Napigia wapi? Nimetoka kwa kondoo. Kumbe hao ndio wale wazee nilikuwa nasikia wanabeba makondoo za wenyewe.
Ndio maana kondoo siku hizi inazaa ikiwa na kichwa ya mtu.
Oh.
Msifanye kondoo zizae hivyo tena. Nawauliza, kwani leo mmekula njamba gani?
Sijui inaitangwa rere ama ni muguka.
Nataka kuwauliza, unajua kuna kitu moja inanistua. Yule mzee anapelekanga ndege, mbona anajua kupeleka?
Jana usiku niliota na huyu msichana wa nani wa jirani. Ati sasa mimi naota niko na yeye, lakini na yeye babangu anapenda kunifuata. Babangu ako uhai.
Ha?
Babako. Kwa ndoto.
Anaitwa nani?
Babako. Huyo msichana anaitwa nani?
Tena msichana wa jirani.
Huyo anafaa kuuawa, anafanya ukumbuke babako.
Tutaita Ndimani.
Mzee Nathan, babako si alikufa?
Sio ni msichana wako unasema anafaa kuwa.
Mzee. Mzee.
Unasikia hii mzee imeanza kitu kingine.
Wewe mzee umeanza kisirani mzee.
Lakini unajua hata ile mzee ingine ana hapa chini alikutwa na wengine watatu na hakuna kitu alifanyiwa.
I think mzee you are becoming enthusiasm.
Wananifuata nini niko na pesa. Hata wawili nilikuanga naye siku nyingine.
Group of people were bribed with money.
Mzee Nathan. Unasikia mambo ya mzee Nathan?
Tuite nyumba kumi.
Ama nyumba 20.
You don't know. You don't know why it's going on.
20 wataweza.
Ataweza.
Lakini unajua huyu unamuogopa ako na pesa sasa mzee ukitaka hata ukunje nikuzia yako kengine kamembaki nitakuzia.
Mimi hata kama unataka bibi yangu nitakuuzia, najua uko na pesa.
Lakini usikunje ati uko na pesa.
Ukuje na pesa tu exchange.
Ukikunja mimi hata mimi sina pesa. Unasikia nilikuwa naishi huko kwa kampuni ya chuma.
Unasikia mimi ndiye nilikuwa dereva wa mwezi. Ile moon, ile kule juu mbinguni kwa Yesu.
Hiyo ni noma.
Achana nayo.
Lakini unajua yote ni juu tulikuwa tunatafuta. Sasa tuko hapa.
Tunatafuna.
Tujiulize kwa nini mzee Nathan anaenda na wasichana wetu?
Hata mimi ndio nashindwa. Mzee Nathan amekosa, anavaa kuitua wazee wa kijiji.
Tuambie. Tuambie.
Unajua nidungwa na msumari wa matako.
Nilikuwa na kwa matako yangu ilikuwa imetokana na msumari wapi?
Kitu ijawa inindunga ni inaitwa nini shoka?
Uliona pikipiki yenye ilianguka ikaua watu 47.
Ilikuwa imetoka wapi?
Nikikaa na nyinyi naona
Naona hiyo pikipiki mimi ndiye nilikuwa driver.
Huku kuba.
Nilikufa alafu nikarudi.
Ulisikia roketi yenye ilala kwa makozi ya ng'ombe.
Ai, wewe mzee Nathan ni wewe bwana.
Lakini unajua nasikia ati wakisema ati sijui anga kondoo mbili kwa zizi moja wanaumiza, lakini unaona ukilala na kondoo sasa hiyo kitu ilikuwa iumie, haitaumia. Juu kondoo wakiwa wawili ndio wataumiza, lakini mkiwa na kondoo huwezi ukaumiza.
Najua hata wewe ukilala na kondoo hata wewe ni kondoo.
Haiwezi kuja hivyo.
Wewe mzee Nathan acha bwana.
Lakini hapo Hapo inategemea.
Mzee Nathan acha.
Hapo inategemea unalala na kondoo ukifanya nini.
Ushajiuliza mzee Nathan. Ushajiuliza kwa nini unapanda mahindi mbegu inatoa matawi?
Ushajiuliza kwa nini uliitwa Nathan?
Enyewe inamaanisha aje?
Lakini unaona lazima ikuwe mtu ulikuwa umezaliwa alikuwa wa Nathan. Ndio maana ukaitwa
Uongo, mko na uongo mingi sana.
Ai bwana.
Hiyo ndio ukweli.
Uko na uongo mingi sana. Mimi ampelekani na mimi vizuri.
Lakini unajua kuna hii mzee ingine ilikuwa inaitwa Kirote. Sasa siku moja tulikaa tukashindwa Kirote aliitwa hivyo kwa nini?
Hebu niwaulize. Nisikia mtu mwingine imetoboka na hapa. Inapeleka maji juu.
Inapeleka juu. Ndio maana siku hizi watu hawakonjoi chini.
Wanakonjoa juu.
Hiyo nayo ni kitu kingine. Lakini unajua unajua kulala kwa kondoo sio mzuri.
Mzee Nathan, hapa aje?
Wewe sasa wewe ndio ulifanya ile kondoo ikiwa kwa zizi mziharibu ile kitu uwaga zinaharibu. Sasa sijui wewe uliharibu nini? Hapo ndio tuambie.
Mimi
Ushajiuliza ni kwa nini unawekewa chakula kwa sahani unakula peke yako na sahani ndio imeshikilia chakula lakini sahani haikuli.
Imagine.
Umewekelea chakula kwa sahani.
Ushajiuliza kwa nini hata ukinyolewa si nywele inaisha inatokanga
Ai, hapana, mko na uongo mingi sana.
Lakini unajua
Unajua ni juu.
Unajua Sio uongo.
Uongo.
Unasema aje?
Sio uongo.
Unasema aje?
Kwani unataka kusema kitu gani?
No, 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 no.